Mi siko kwenye boti yake actually.
Boti ya kocha.
A lot of excuses sasa zimekuwa. Anakuwa hivyo mwanzo. Leo wanapoteza mechi ya pili mfululizo. Miongoni mwa sababu zake humo katika vitu alivyovizungumza na international break kaiweka vitu, kwani international break ameenda wachezaji wake peke yake? Afu after all nadhani pia naye ni moja kati ya watu ambao wanachangia hicho ambacho anakipitia. Kuna maamuzi binafsi ambayo anayafanya na yana cost. Kwa hiyo asijifiche sana kwenye hizo sababu zingine. Rather than na yeye anatakiwa awe part of the responsibility kwa yale ambayo anayafanya, maamuzi yake binafsi. Kwa mfano hata the substitution jana unaweza kuzungumzia wachezaji ambao hawapo kwa kadri utakavyotaka, lakini kuna kiburi chake ndani yake kimeigharimu timu at some point. Hiyo lazima akubaliane na hiyo. At some point hiyo lazima akubaliane nayo. Sijui yeye atakuwa analionaje, lakini huo ndo mtazamo wangu.
Kiburi kivipi?
Some decisions ambazo anachukua yeye kama mwalimu. Kwa mfano, hakuna mtu asiyejua au asiyeona katika huu mpira ambao anaangalia ligi akaangalia na akajua kama kwa sasa hivi Chama ni better kuliko Aziz in form. Alafu unacheza against a team ambayo imeamua kukupa mpira na unacheza almost kwenye final third yao. Moja kati ya vitu ambavyo Chama iko good at.
Kwa fungua watu.
Exactly. Alivyoingia uliona kuna penetration kama mbili au tatu alizipiga na zilikuwa zinafika. Zinapita. Na hata alivyoingia alienda wide. Achana na hiyo. Katika timu ambayo imeamua kucheza low block kama vile, sijui Musonda ni chaguo lake la ngapi kwenye strike. Lakini I think Mzize ni better option kama umeamua kuto kuanza na Dube at this point. Alafu kwenye substitution yake baada ya Aziz baada ya Andabwile kuumia, probably mimi kwa hapo sasa siwezi kusema ni hapo siwezi kuiweka kama lawama au whatsoever. Nadhani mimi ninge opt kama ningekuwa ninge opt kuingia Abuya kuliko Shua, ambaye Abuya ameonekana kuwa na more minutes kuliko Shua msimu huu. Alafu nadhani angefanya kitu kizuri zaidi kuliko alichokifanya Shua. Na maybe kama wangekuwa na strikers wazuri ambao wanaweza kupiga vizuri, chances zilikuwa zinapatikana ujue za kushoot. Na umeona Shua ameshoot almost, amepata nafasi kama mara mbili hivi za kushoot. Sema tu Shua sio mtu ambaye sio shooter mzuri. Kwa hiyo labda kama wangekuwa naye ingekuwa ni nafasi ya wao pia kutumia hiyo kufungua.